Naam, karibu tena AYO TV na millardayo.com. Ni 2021 na ni kutokea hapa katika makao makuu ya ofisi za Millard Ayo hapa Palm Village, na leo tumetembelewa na mrembo ambaye anafanya vizuri sana kwenye masuala kwenye mtandao huku. Ni mrembo ambaye ni modo, lakini sio yule modo kwenye hizi fashion shows, yani haonekani sana kwenye haya mambo ya shows mbalimbali, yani yeye yuko anajitegemea kwenye shughuli zake binafsi na kwenye kazi za wasanii. Hivi karibuni ameonekana kwenye video ya wimbo wa Otile Brown na Alikiba, na kwenye video hiyo yeye ndo kama amekuwa yani ndo amecheza nafasi kubwa hivi kama video vixen. Sasa kuna kazi nyingine pia alishawahi kushiriki, ilikuwaje Otile pamoja na mwenzake wakampata kwenye hii video? Yote hiyo tunaipata, tutasikia kutoka kwake na tutamfahamu zaidi atakapojitambulisha.
Kwa jina naitwa Rose Mwanga, lakini kwa jina la biashara nafahamika kwa Rose the Chocolate, na asili yangu ni Mchaga, mtu wa Moshi. Yes.
Manka.
Not Manga, mimi ni Kekwe. Wa kwanza. Yeah. Nimetoka Moshi muda mrefu sana kipindi nasoma. I think nilikuwa standard 6 to 7. Nikamia Dar. Nikasoma mpaka kumaliza, though nikarudi tena Dar kwa ajili ya maisha.
Okay.
Yep.
Ulimaliza la saba ukaendelea na elimu ya juu ama
Nilimaliza la saba nikasoma sekondari pale Mbezi Beach High School. Nikatoka, nikaenda chuo, nikatoka ndo nikaingia kwenye mambo ya biashara.
chuo ulisomea kozi gani?
Nilisomea electrical engineering.
Na kwa nini hukutaka kuajiriwa ama ilikuwaje?
Nilishaajiriwa actually ndani ya miezi 6 hivi, kipindi nimetoka chuo, nasubiri vyeti and hivyo. Nikaajiriwa kwenye kampuni moja hivi, nikafanya kazi kwa miezi 6. Lakini kama unavyojua Wachaga tunapenda pesa. So nikawa naona kabisa kwamba mshahara wa kuajiriwa ni mdogo, yani haukidhi mahitaji yangu ninayoyataka. That's why nikaamua kuingia kwenye mambo ya business.
Safi.
Yes.
Na kwa kima cha chini ulikuwa unapokea kama kiasi gani ambacho ukaona kwamba hichi sasa ni kidogo, mimi nataka kulipwa zaidi?
Kwa kwanza nilikuwa nalipwa 600,000, sababu nilikuwa nafanya kama mtu ambaye niko field.
Ah, ulikuwa unalipwa 600,000 na ulikuwa unaona ni mshahara mdogo.
Ni mdogo kwa sababu watu wengine tuna majukumu, naweza kusema tuna majukumu alafu mawazo yetu yani nalipwa 600,000 lakini nikipiga usafiri kila kitu, yani unakuta unafanyia kazi barabara. Kwa kuanzia nilikuwa na yani nikipiga kila kitu naweza nikasave milioni 2, milioni 3 kwa kuanzia. That's biashara ilipoanza.
Safi. Na biashara gani hiyo ulikuwa unafanya?
Nilianza kufanya cosmetics, nikatoka nikaingia kwenye mambo ya mikanda, though ndo biashara ambayo naifanya mpaka sasa hivi, na ndo biashara ambayo imefanya nikafahamika na watu wengi zaidi, na ndo biashara pekee ambayo inaendesha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Nikisema cosmetics nilikuwa nimebase kwenye body lotion na mafuta ya nywele, nilikuwa nauza vyote. Na mikanda, nikisema waist trainer namaanisha mikanda ya tumbo ya wakina mama na akina baba. Kwamba kuna wale wanaotaka kutengeneza shape, wanaotaka kujifungua badala ya kufunga kanga ile wanafunga ile mikanda. Yes, ndo kitu ambacho nakifanya sana. Haikuwa rahisi na wala hakuna siku nilisema ngoja niingie rasmi kwenye biashara. Lakini kuna siku niliposti video nakumbuka 2017, 2018. Niliposti video nimevaa mkanda, which ni kitu ambacho nilikuwa navaa since 2016 nilipost. So baada ya kuposti nikaona watu wamependa, wanataka, wanaulizia, nikawa nauza tu kawaida, yani ile kishikaji kwamba ukitaka nakuletea na kuuzia. After baadaye nikaona kwamba yeah, this is opportunity ya kumake pesa. That's why nikaingia kwenye biashara. Kwa ambaye anataka tumbo lipungue bila mkanda, maybe afanye diet na mazoezi. Kuna wale wavivu wa kufanya mazoezi na diet. Hapo nazingatia kufanya mazoezi na diet. So at least anaweza akavaa mkanda wake masaa 6 kwa siku. Akivaa ndani ya mwezi mzima anakuwa anaona matokeo, kwa sababu unajua unakuwa unamenya those fat tumboni. Kwa hiyo lazima tumbo litapungua, na ukizingatia collection yetu ya sasa hivi ambayo ni mpya, ni 3 in 1, ni mzuri sana, material yake mazuri, unafanya kazi kwa muda mfupi na haraka sana. Kwa wale wavivu wa kufanya mazoezi, ukiuvaa unaswetisha tumbo, yani unanyonya mafuta tumboni, unatoka kwa njia ya jasho. It's very good. Yaani naweza kusema kwamba mikanda ndio inaniweka mjini. Yaani kwa kiasi kikubwa mikanda ndo ina build my future.
Yaani kuna vitu vingi navifanya behind. No, but havijakuwa public, lakini navifanya kutokana na mikanda kuniingizia. So mikanda yaani inaweza kusema kwamba bodi yangu mimi mwenyewe ndio inaniingizia pesa kwa kutumia mikanda pia. Hapana, sijaolewa.
Ila una mchumba.
I'm not, sina mchumba. I'm single.
Kwa kipindi unafanya biashara zako zile ulikuwa single ama ulikuwa una mtu? Yaani nataka tujue pia mtu wako alikuwa anakusupport vipi kwenye kukuza hii brand yako, kama alikuwepo ama ni kama ni wewe mwenyewe.
Yeah, naweza kusema kipindi naanza biashara au kipindi naanza maisha I was single. Yani uko na mtu lakini you don't know if you are dating or something. Yani unakuwa na mtu lakini hawezi kuku, yani inakuja inakataa. Yani ukitaka akupe matumizi unayohitaji wewe unaona siwezi kumuomba milioni kila wiki, siwezi kumuomba hii. Yani kuna vitu ambavyo unatamani kuvifanya wewe kama wewe ambavyo huwezi kumuomba boyfriend kila siku. Yeah. I think nilikuwepo kwenye nyimbo kutokana na idea ya nyimbo. Though aliyeni approach, it's director, ndo alikuja akanielezea the thing inatakiwa, akaona kama nitaweza, then tukakaa chini tukadiscuss kama nitaweza kwa sababu sijawahi kufanya video na wala huwa sipendi kufanya video.
Kwa nini?
I think unajua kufanya video vixen Tanzania watu wanachukulia so cheap. So cheap kutokana na vile vixen walivyojiweka. So ukiangalia pia yani kwa walivyojiwekea cheap nahisi kama inakuwa haiwalipi. So hauwezi tu kutokea kwenye video ya mtu kwa sababu eti unatokea ama unaenda kuuza sura ama unaenda kufanya nini. Unatakiwa ufanye, yani uichukulie kama kazi kwamba nikienda kufanya naenda kufanya kazi na inaniingizia kipato. That's why huwa sipendi kufanya video vixen. I think maybe haipay. Haipay, yani haifiki limit ninayotaka mimi.
Hii ilikuwaje ikawa?
Ay, ilikuwa na mambo mengi sana. Yani trying to convince, tukakaa mezani, tukazungumza. Yep, tukafanya kazi.
Walifikia kile kiwango cha pesa ambacho ulikuwa unakitaka.
Yeah, walifikia uwezo niliokuwa nautaka.
Na swala jingine ambalo wao walipenda kutoka kwako ambalo ndio likawa convince kukufuata ili ucheze video ilikuwa ni lipi?
Nahisi ukisikiliza nyimbo vizuri, mwanzoni Kiba anapoanza kuimba kama anataja jina Rose hivi, and the idea ya nyimbo ilikuwa kumtafuta msichana natural, mrembo, mwenye zile vigezo ambazo vipo kwenye nyimbo. So I think wakaona maybe na fit. And I'm Rose though, nika fit.
Wewe hutumii kabisa mavipodozi, kuweka nywele dawa?
I say katika watu ambao hawapendi makorokocho ni mimi. Makorokocho. No, no, no. Those nywele and hivyo. Napenda ku stay natural. I think maybe nimeumbwa nikiwa natural napendeza zaidi kuliko kuput those na kitu.
Hujawahi kupaka makeup?
Nilishawahi kupaka maybe 2 times.
Ikawaje?
Napaka kwa sababu, yani sometimes unahisi kama uso unajaa. Unajua kitu mazoea. Yeah, lakini muda mwingi nakuwa napenda kuapply just natural. Hata kama nikitokea maybe kipoda kidogo kwa sababu mtoto wa kike, kipodo kidogo, kiwanja suna. Yeah. Si mimi nimekutana na Kiba location. Yaani siku ya location ndo nimekutana na Kiba. Na wala hatujakutana na Kiba sijui kusema hivyo, no, just kazi kazi tukamaliza hivyo. I don't know kama yeye atakuwa ananifahamu kwa kupitia maybe mtandao kwa sababu nafanya biashara online ya mtandaoni, so maybe anaweza akawa anafahamu, lakini pale tumekutana, kaimba, kazi tu.
Hamkuzungumza lolote?
I think labda kwa kupitia video tuliofanya inaweza ikatengeneza connection, lakini as ile siku tuliokuwepo kwenye shoot hatujaongelea kitu kingine chochote kile. Walipenda and alisifia kwamba you fit the videos and alikuwa proud maybe kwa sababu alikuta pia naitwa Rose and the video inaimba Rose, so yeah, akasifia tu akapenda kazi. I act good, he was comfortable, yeah.
Kwa maana hiyo siku nyingine akiwa na mtu mwingine.
I don't know. Hakuna exchanging yoyote, yani tulikuwa ni just kazi, yani mi na yeye ni kazi, just kazi. Tumemaliza location, kila mtu ana sure. Hivi nimepigiwa simu na mtu sijui nilifanyaga naye kazi mwaka 2013. 2013 huko 2014. Tumekuona sijui nini nini. Akasema okay.
Kumbe hivi vitu viko serious hivi. Then mimi nachukulia tu simple. But ime boost my business sana. Yeah, I'm happy for that.
Inashawishi wewe kuingia sasa kwenye mambo ya vixen sasa, ama inategemea na kiwango cha pesa utakacholetewa?
Yani itategemea na payment. Itategemea na vitu vingi sana. Kwa sababu najua napenda nifanye kitu ambacho nitakuwa comfortable alafu nitapenda. Yani niwe comfortable na kitu ambacho nitakifanya. Kwa hiyo ikitokea nikiwa comfortable na kitakachokuja mbeleni and the payment is good, I will do. Yani sasa hivi brand inajiuza yenyewe. Kwa hiyo, yeah. Nitakavyojituma, yani speed nitakayoenda nayo ndo speed nitakayoingiza pesa. Umeelewa? Nikizembea nitaingiza pesa ndogo, lakini nikiingia kwa speed naingiza pesa speed.
Lakini kwa mwezi kuna kipato kimeongezeka, ni kwamba unaweza ukacheza mpaka ngapi?
Hata 5M.
Milioni 5 kwa mwezi.
Yep. Yep.
Utamani tena kuajiriwa?
Hata kidogo. Hata kidogo.
Utamani kabisa kuajiriwa.
Hata kidogo.
Kwa nini sasa?
Unajua kuajiriwa kwanza mtu anakula time yangu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anacheza na kichwa changu. Biashara hapa sasa hivi naweza nikakaa, nika create tangazo, nika post, likauza hata wiki tangazo moja. Kwa sababu nimesha brand. Umeshaelewa? And the payment yake ambayo nitakuwa naipata, let's say naweza hata kama nikisema naajiriwa kwa let's say milioni kwa kuajiriwa. Milioni I can make it. Unaelewa? Nikipambana mimi sasa hivi nikiuza pisi 15 za mkanda na shilingi ngapi? Mkanda mmoja 80,000. Umeelewa? So nikisema nimeuza mikanda 10 nina 800,000 kwa sababu mkanda mmoja ni shilingi 80,000. Nikiuza mikanda 10 nina 800,000. So ukipiga hesabu pale kwenye ile 800,000 naweza nikaingiza kwa siku. Yaani nikisema kwa siku napata wateja 10 au 15 na shilingi ngapi kwa siku? Ni hela mtu analipwa ofisini. So the more I hustle, the more I get money. Yep. Ukitaka kunipata unaweza kwenye page yangu pia kuna email, lakini namba za simu ni 0717 0226 05. Nitarudia 0717 0226 05. Unaweza ukapiga simu, unaweza ukatext WhatsApp, muda wowote unapata huduma. Yeah.
Hapo ni kuna changamoto gani?
Changamoto ni nyingi, lakini kwangu mimi haini affect kwa chochote. Sometimes unaweza ukapost video, you have to show. Mi nauza mikanda ya kupunguza tumbo, you have to show kwamba ukivaa huu mkanda utafanya hivi, ita affect this, utapata matokeo hivi. So you have to show mtu kwamba haone yes, this kitu ni real. Kwa sometimes naweza nikapost video ya mkanda naonyesha, alafu unakuja tu kusikia kwamba Rose bana yuko hivi, au unajua mtu anakuchukulia the way atakavyojisikia yeye kwamba ana yani hana maadili, ama the way vile mtu akiona umefunua tumbo umeonyesha hivyo anahisi kama mtu fulani hivi ambaye hajatulia. Deep down mimi nimetulia. That's serious. Mimi nipo kazini. I have to find money. Yaani kwa mtu ambaye anafikiria kwamba Rose yupo hivi yupo hivi, kwa mtu ambaye ananijua mimi, kuna Rose na kuna Rose. Yule Instagram ni Rose, alafu kuna Rose.
Wewe.
Yeah. Kuna Rose wa Instagram alafu kuna Rose. Sasa ukikutana na Rose, I'm too cool. Ni mtu mmoja ambaye niko mbali sana na Rose aliyoko Instagram.
Straight.
Mbali sana na Rose. Nikiwa Rose niko kwenye biashara. So lazima ni promote, lazima nionyeshe, lazima nifanye hichi. Mtu anaweza akaona tu kawaida, lakini sio kawaida. Yani mimi nikifanya pale naingiza pesa. So changamoto ni kama hizo, lakini kwangu mimi hazini affect kwa chochote. Mimi huwa kama DM haihusiani na biashara, watu wasiangalie. Hata ukishika simu yangu sasa hivi, hata normal messages ziko nyingi, WhatsApp nyingi.
Video akiamua kucheki hapo DM yako na message kama ngapi hazijajibiwa.
Nyingi sana.
Video check kidogo.
Eh. Hebu tuonyeshe.
Nyingi sana.
Hebu tuonyeshe. Sasa kuta kuna DM yako hapa, umetumaga hapa.
Nyingi sana.
Na kwa nini haujibu?
Kama haihusiani na kazi.
So unasoma unaacha.
Napita tu.
Eh?
Hata messages za kawaida napita tu. Kwa sababu ukikuta kama sio kazi, naenda kuongelea nini?
Kuna nyingine hapa zaidi ya 100, zile za huku zile za pembeni zile. Ni zaidi ya 100. Alafu kuna hizi hapa ziko kama 10 hivi. Na nyingine tunaona
Unajua huko haiwezi kuonyesha messages zote, lakini itaandika kuanzia 10 plus. Yeah.
hadi za mastaa hapa.
Wewe.
Ngoja tuheshimu.
Okay, Instagram natumia jina la Rose the Chocolate, ama akaunti yangu ya biashara natumia Rose Waist Trainer.
Yep. Thank you.